Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Tunataka hospitali zetu za rufaa za mikoa kufanya kuwa ni vituo vya umahiri. Sasa tunataka Sekou Toure ndiyo awe kituo cha umahiri katika huduma za afya katika ngazi ya mkoa wa Mwanza. Na baada ya Mheshimiwa Rais kupeleka hospitali hizi chini ya Wizara ya Afya, nimewaambia wenzangu lazima tuonyeshe mabadiliko ya mara moja, mabadiliko ya haraka. Tumeamua kuanzisha WhatsApp group ya huduma ya madaktari bingwa wa afya ya uzazi ambao wako katika mikoa. Kwa hiyo wakati tunaongeza madaktari bingwa wa afya ya uzazi katika mikoa, bado hatutaweza kuwaeka wa kutosha. Kwa hiyo kuna WhatsApp group ambayo tumeianzisha kwa ajili ya jumuiya ya madaktari bingwa uzazi na magonjwa ya kina mama kupitia waratibu wa kanda ya afya ya uzazi na mkoa, ambapo sasa watu watakuwa kama kuna mtu katika ngazi ya kituo cha afya au kwenye hospitali ya wilaya amepata tatizo, ataweza kutoa taarifa kwa madaktari bingwa. Na juzi tumeokoa maisha ya mama kule Lindi. Kuna mama Lindi alipata very complicated case na ikaweza grupu hii, ndio maana ya kutumia maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo grupu hili lilisaidia sana yule mama kuokoa maisha na tukamfikisha salama hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na jambo jingine ambalo tumeliona, kwa mfano, tuna upungufu mkubwa sana wa wataalamu wa radiolojia. Kwa hiyo wakati tunataka kuwa na x-ray machines katika kila kituo cha afya ambacho tunaboresha au kuimarisha, tunaweza kuwa tu na wale ambao wanachukua picha, lakini tukawa na kituo kimoja cha ambao watasoma yale majibu na kuyarudisha katika kituo cha afya, badala ya kuwa na radiologist kila kituo cha afya. Kwa hiyo ndio maana ya kutumia maendeleo ya sayansi na teknolojia, badala ya kutumia WhatsApp group na teknolojia kwa ajili ya udaku, umbea, nani kafumaniwa, nani kafanya hivi. Ni lazima tutumie maendeleo ya teknolojia kwa ajili ya kuboresha huduma za afya. Kwa hiyo tutafanya pia mikutano hii mitatu, kwa sababu tuna hela ya Global Fund ambayo atatupa kuboresha pia vituo vya afya. Kuna mradi huu wa Impact, lakini Susan kupitia Canada na wengine pia wanachangia kwenye mfuko wa pamoja wa afya. Kwa hiyo tumekubaliana na amenikubalia Susan on behalf of the development partners kwamba tunaweza badala ya kusema tutanunua x-ray machine Mheshimiwa Mabula, lakini sasa tutakuwa tuna yule anayechukua picha, alafu tunaweza tukawa na kituo kimoja kwa ajili ya kusoma picha na kupeleka majibu mara moja. Mimi naamini kwa hili tutaweza ku. Lakini pia nielekeze sasa kwa Wizara ya Afya, na mimi nawaambia wenzangu lazima tubadilike. Ramani za vituo vya afya zahanati lazima tuwe na za mijini na vijijini. Sasa unataka kituo cha afya ndani ya Nyamagana jiji, alafu majengo sijui 10, 20, majengo 6, 7. Kwa nini lisiwe jengo moja au mawili lililokwenda juu? Kwa hiyo naelekeza Wizara ya Afya, Katibu Mkuu uko hapa mwakilishi wake, lazima tupitie michoro yetu. Ni sawa sawa mimi pale Tanga Ngamiani unaposema nijenge majengo, okay, theater, maternity ward, maabara, why don't I have one building ambayo ina kila kitu? Lazima tuangalie maeneo ya mjini na vijijini. Kwa hiyo ni lazima mtuletee michoro haraka sana ya facilities ya vituo vya kutoa huduma za afya za mijini na vijijini. Lazima tutumie vizuri ardhi hii ambayo ametujalia. Kwa hiyo nimalize kwa kusema kwa mkoa wa Mwanza ndio tunazindua mradi huu wa Impact ambao ni kwa ajili ya kuboresha upatikanaji wa huduma za uzazi, mama na mtoto mchanga katika mkoa wa Mwanza.
Kama alivyosema meneja wa mradi, tumepokea shilingi bilioni 25 kutoka serikali ya Canada ambazo watekelezaji ni au recipient ambaye amepokea fedha hii ni Aga Khan Development Network. Wao ndio wamepokea fedha hizi, na niwashukuru sana Aga Khan kwa kukaa na sisi pamoja na Suzani na wataalam kwa ajili ya kuainisha vipaumbele, na niwapongeze sana Mwanza. Ningetaka kujipendelea nikasema tunaenda Tanga, lakini nikamwambia no, changamoto na mimi nataka ubunge. Lakini tumeangalia changamoto kubwa za afya ya mama na mtoto ziko wapi. Kwa tumeona ni mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini Rukwa na Katavi na Tabora. Kwa hiyo tumepeleka fedha hizi katika mikoa hii, na wamesema sina haja ya kuzungumza kwamba kupitia mradi huu wa Impact tutaboresha miundombinu ya kutoa huduma za afya, ambapo kutakuwa na theater mpya 3 zitajengwa, vyumba vya upasuaji 3, lakini pia vyumba vya upasuaji pamoja na wodi za wazazi zitakuwa 4, lakini pia kutakuwa na delivery unit, sehemu za kujifungulia 13 na wahudumu wa afya zaidi ya 716 ambao watakuwa wameajiriwa.